Flora Luhala ni mkuu wa kitengo cha sheria Manispaa ya Ilala. Tuna sheria ndogo, sheria ya kudhibiti ombaomba ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilala ya mwaka 2019 ambayo imetangazwa kwenye gazeti la serikali, tangazo namba 529 la tarehe 19 mwezi wa 7 2019. Na lengo la sheria hii angalau ni kupunguza ongezeko la ombaomba mitaani. Kwa sheria hii imeweka masharti au tozo ambazo zitatozwa kwa wale ambao wako mitaani kwa ajili ya shughuli ya kuombaomba. Na ina masharti mengi mengi, ina vipengele vingi katika sheria hii, lakini maeneo muhimu ambayo ningependa kuelezea ni ile kwamba kuna adhabu ambayo inatolewa kwamba mtu atakayekutwa anaombaomba kwenye maeneo yasiyoruhusiwa ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilala atakuwa ameenda kinyume au amekiuka masharti ya sheria ndogo hizi na atakuwa ametenda kosa, na akipatikana na hatia atatozwa faini isiyozidi shilingi 300,000. Unaposema isiyozidi shilingi 300,000, ina maana anaweza akatozwa shilingi 50,000, anaweza akatozwa 100,000 na kuendelea, lakini isizidi shilingi 300,000. Lakini pamoja na hayo, sheria imetoa uwezo wa kufifirisha kosa. Hii tukimaanisha kwamba mtu anapokubali kosa lake kwamba ni kweli ametenda kosa la kuombaomba, mkurugenzi ana uwezo wa kufifirisha kosa na kumtoza faini isiyozidi shilingi 200,000. Kuna watu ambao wana uhitaji wa kuwasaidia hawa ombaomba, wengine pia ni ibada kwao. Bila kutoa mahitaji au misaada kwa ombaomba inakuwa haipendezi katika maisha yao ya kila siku ya ibada. Sheria inaeleza dhahiri watu hawa wanaruhusiwa kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria hiyo, wanaeleza kwamba kama ni mtu yoyote au kikundi au taasisi yoyote inahitaji kutoa msaada wa aina hiyo unaohitajika, basi watoe kwenye vituo vya hifadhi, vituo vya taasisi za kidini, vituo vya kulelea watoto yatima, wazee na wenye ulemavu na watu wengine wasiojiweza. Kwa hiyo tuna encourage zaidi au tunahimiza zaidi watu wenye uhitaji wa kutoa misaada wapeleke uhitaji huo kwenye vituo hivyo. Wakipeleka misaada hiyo kwenye vituo hivyo, ina maana itatusaidia sana kupunguza ongezeko la ombaomba mtaani, kwa sababu pamoja na kuzuia hii swala la ombaomba, wamekuwa wakichafua mazingira. Mazingira yamekuwa yanaharibika, hawana sehemu ya kupata huduma zao za msingi kama binadamu. Kwa hiyo wakipeleka misaada hii kwenye vituo husika itasaidia sana, na huenda hata waombaomba wakafika kwenye vituo husika kwa ajili ya kupata misaada zaidi. Kwa lengo ni ku discourage ongezeko la ombaomba mitaani, lakini tuna encourage watoaji wa misaada hiyo wafike kwenye vituo husika ili kutoa misaada. Katika kifungu cha 8 kinaelezea makosa mbalimbali ambayo itakuwa ni kosa kwa mtu yeyote atakayotenda. Kwa mfano, kwa mtu ambaye atatoa msaada wa fedha au chakula au kitu kingine chochote kwa ombaomba yeyote aliyoko mtaani, pia ni kosa kwa mujibu wa sheria hii. Ndio maana tunasema wale wenye uhitaji wa kutoa msaada huo kwa ombaomba basi wafike kwenye vituo husika tulivyovitaja. Kwa sababu ombaomba kila siku wanaongezeka mtaani kwa sababu wanapata zile fedha au wanapata ile misaada, kuna watu wanatoa. Sasa tunawaomba kwa mujibu wa sheria hii kwamba watoe misaada hiyo kwenye vituo husika ili kudiscourage uwepo wa ombaomba barabarani. Hatuzuii, sheria hii haizuii watu wasitoe misaada, hapana. Ila tunawaomba au tunawa encourage watoaji wa misaada hiyo watoe kwenye vituo vinavyohusika ili kudiscourage ongezeko la ombaomba mitaani. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii inawagusa wote wanaotoa pia wanaofanya shughuli za ombaomba. Lakini tafsiri halisi ya mtu anayetoa hatumaanishi hatumkatazi kutoa msaada kwa ombaomba, lakini tunaomba atoe msaada huo kwenye vituo tulivyovieleza hapo awali ili kudiscourage ongezeko la ombaomba mtaani. Watu wafahamu sheria hii ya ombaomba inawagusa watu gani. Lakini pia kama halmashauri imejipanga pia kutoa elimu zaidi Kwa njia ya habari, kuonyesha vituo vilivyopo katika halmashauri ya manispaa ya Ilala ambao vinahitaji uhitaji huo wa misaada mbalimbali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutawasaidia pia hata wale ambao wanataka kutoa misaada waipeleke wapi. Katika kifungu cha 8 cha sheria hii kimeeleza makosa mbalimbali chini ya sheria ndogo hizi endapo mtu yoyote atafanya mambo yafuatayo. Siwezi kuyasoma yote, lakini tu mfano anasema atamsafirisha kutoka eneo moja hadi lingine mtu yeyote kwa lengo la kumtumia ombaomba mitaani. Kwa hiyo ina maana hata wewe ukimsafirisha mtu kutoka mahali pamoja hadi sehemu nyingine, lengo kwa ajili ya kwenda kuomba, na wewe pia unakosa. Atamtumikisha mtoto kwa shughuli za kuomba kwenye magari, barabarani, mahali pengine popote. Ina maana tunadili nao, tunahusika zaidi na yule mtu ambaye amemweka mtoto pale barabarani, mwisho wa siku anapata yeye fedha au chochote alichopata kutokana na huduma ya kuomba. Na pia atamtembeza mtu yoyote, awe mtu mzima au mwenye ulemavu barabarani. Kwa hiyo unakuta barabarani huko kuna watu wanatembea na vibaskeli. Kuna mtu anamtembeza mtu huyo, lengo kwa ajili ya kupata chochote kama msaada. Pia nao tuna discourage hilo kwamba wasitumike, kwa sababu wamekuwa ni wengi, na hata hiyo misaada yenyewe inayopatikana mara nyingi haiwafikii walengwa. Unakuta mara nyingi inanufaika yule anayetoa hiyo huduma. Kwa hiyo ni vizuri tukadiscourage vitu hivi visifanyike, lakini tutoe misaada zaidi kwenye vituo husika, ili hata hao wenye uhitaji barabarani wafike kwenye vituo husika wapate misaada ya kutosha.